Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena kuzungumza mambo machache kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alikuwa Mungu na alitoka mbinguni ili aje kwa sababu moja tu, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa maana mwanadamu alipotea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, tangu wakati ule mwanadamu alitenda dhambi akala ule mti, alifukuzwa toka shambani mwa Edeni, na Mungu mwenye huruma akakuta wametoroka, wamejivalia nguo za matawi ya miti ambao itakauka tu siku moja. Mungu akawahurumia na akawavika nguo za mnyama. Mnyama aliuawa, damu ikamwagika. Ishara tosha, damu itamwagika kwa ajili ya dhambi zetu ili tuweze kupata wokovu. Hii ni long time plan ya Mungu alifanya ya kurudisha Mungu kwenye mwanadamu kwenye ushirika. Kwa maana kuumbwa kwa mwanadamu Mungu alitaka aishi naye milele, lakini mwanadamu akaharibu. Lakini hata hivyo Mungu alitafuta njia ya kumrudisha kwenye ushirika, na ndiyo Yesu akasaliwa. Alisaliwa kwa ajili ya sababu hiyo. Nitasoma maandiko machache. Tuombe. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Unipe kukumbuka niweze kunena maneno machache ili wasikilizaji wangu waweze kupata msaada. Asante kwa kuwa hayo utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba. Kitabu cha Luka 2 na mstari wake 14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Mathayo 2 mstari wa 10 na wa 11. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Waibrania 2 mstari wake 17. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu. Huyo ni Mungu, ni Yesu Kristo. Alitoka mbinguni akaja akachukua mwili na ili aweze kufanana na mwanadamu na ajue ile shida mwanadamu anakuanga naye, aweze kumwokoa, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Ndio sababu alikuja. Na mstari wa 18, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa aliposulubiwa, aweze kuwasaidia wao wajaribiwa wao. Na Wafilipi 2 mstari wa 6 na wa 7, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano Wa mwanadamu. Yesu akiwa Mungu, kwa kuwa tulisoma kitabu cha Yohana wakati ule mwingine, yeye ndio aliumba vitu vyote. Wapendwa, Yesu alikuwa na mwili wa binadamu ili aweze kujua shida na mahitaji ya mwili ambayo yanakuwa na mwanadamu. Kwa maana yeye alipouchukua mwili, halikuwa na mwili unaosikia uchungu, mwili unaosikia njaa, mwili unaosikia kiu. Ukiangalia utaona, tuliona akiomba mwanamke Msamaria pale kwenye kisima ili anywe akiwa na kiu kama mwanadamu. Yesu ni kujinyenyekeza akakuwa kama mwanadamu wa kawaida, lakini ni Mungu, lakini alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, nacho kile kilipotea ni mwanadamu. Ukikumbuka kitabu cha Isaya 1 na mstari wake 6, mwanadamu toka wayo wa mguu mpaka kichwani hakuna mahali pazima, wote ni uzaa, ni vidonda vinaotoka uzaa, na asiyafungwa hata na bandage au na kupakwa mafuta, sinatoka usaa tu. Mungu akiwa mbinguni ndio anatuona mimi na wewe, wale ambao hawajaokolewa na usaa huo na ukidonda huo uondolewa kwa njia ya kuamini Yesu na mtu hupata uzima wa milele. Nilikwambia Isaya 7 mstari wa 14. Kwa hivyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Na kitabu cha Mathayo 1:23, tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Najaribu kutafuta kupata ushahidi kutoka kitabu cha kale, Agano la Kale, na hata kulinganisha na Agano Jipya ili uweze kupata sura kamili ya kuzaliwa kwa Yesu. Kulikuwa kumetabiriwa zamani. Wapendwa, maandiko yatuonyesha vile tunastahili kuishi, tuwe mfano mzuri kwa wale wanaotuona sisi kama Wakristo, ndio nasema. Na Waebrania 13 mstari wake wa 5 na wa 6, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe na radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Kwa hivyo ikiwa tuna haja, kinachotupasa tutosheke na vile tuko navyo, na badala ya kupenda fedha tuitende maovu, tumuombe, atatupatia, kwa maana atatuambia hako pamoja nasi na hatatuacha kabisa. Mstari wa 6 hapo chini, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanifanya nini? Mpendwa, mimi na wewe tulikuwa kama nilivyokuambia kitabu cha Isaya, wale hawajaamini mpaka waleo wako hivyo, toka wayo wa mguu mpaka kichwani hakuna mahali pazima, ni usaa, vidonda vinatoka usaa, na asiyanyoroshwa na kupakwa mafuta au kufungwa na bandeji.
bali zinatoka usaha, na usaha huo humalizwa na njia ya kuamini Yesu Kristo, mtu akapata wokovu na uzima wa milele. Na nilikwambia maandiko yanatuambia akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, na amwaminie yeye hatapotea kamwe. Mpendwa, wasikia maneno hayo? Leo sitaongea mengi kwa kuwa hata kesho nitakuwa hapa tu nikiongea na kesho kutwa. Maneno ni mengi kwa kitabu hiki, lakini nataka nikwambie, nikifika hapo nina maswali matatu huwa nikiuliza. Wewe unaniona na unanisikia, umewahi kumwamini Yesu Kristo ukapata uzima wa milele? Kama ulifanya hivyo, ndio ulifanya vizuri, lakini kama bado, wakati ndio huu, ndio sababu niko hapa. Amini sasa nikiomba uwe umepata uzima wa milele. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na baadaye ukaanguka kwenye dhambi na hujatubu. Ungama dhambi zako saa hii, nikiomba uwe umesamehewa sawasawa na mimi. Swali la tatu na la mwisho, je, wakati Yesu alikuita alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Vipawa hupeanwa na Roho Mtakatifu na haiti mtu bure, akimwita anampea kipawa cha kumtumikia. Na nataka nikuchanue kama hujajua. Watu wa siku hizi wanasema kuchanua, lakini mimi nakushauri, enda mbele ya Mungu, enda mbele ya Bwana, upige magoti, utubu na umwambie, umuulize, uliponiita ulinipea kipawa gani nikutumikie nacho? Kwa maana kile mtu anatumika na kipawa aliyopewa, ili harakisha ili uweze kufanya kazi na kipawa uliopewa. Yesu yuaja, tukienda wakati Yesu atatuita pale angani, ambao tutakaa naye pale miaka 7 tukipokea mishahara, uwe na sababu ya kwenda kukaa pale raha starehe ukingojea mshahara wa kazi uliofanya. Halo, bado wewe unatarajia kupata mshahara na utapata kwa ajili ya kazi gani ulifanya? Fanya haraka. Kama hujafanya hivyo na kuchanua na kuambia maneno kinagaubaga, lakini mimi nakushauri enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize alikupea kipawa gani. Wengi wamepewa vipawa, wengine ni wahubiri kama Musyoki, wengine ni waimbaji wa kwaya mzuri wakahubiri na njia hiyo, wengine ni washauri, wengine ni waombaji, na kila mtu, na wengine wana vipawa vya kutoa mali yao. Kutoa mali ni kipawa, usifikirie ni kitu wa mchezo. Mtu anatoa sile amepewa na Mungu, kwa maana Mungu hakuitishi kitu hajakupea, anakuitisha kile alikupea. Kama umeajiriwa unafanya kazi, baada ya siku 30 unapata mshahara, ujue Mungu hakukupea bure. Kuna watu wengi wanatafuta kazi na hawana, lakini wewe mbona akakupea? Alitaka ile mali unatoa pale umtumikie naye, ili uweze kujiwekea akiba mbinguni. Pengine labda hiyo inakuwa kizunguti kwako. Sikia, Yesu wakati alikuwa hapa duniani alituambia tujiwekee utajiri wetu mbinguni, tusijiwekee hapa duniani paharibikao vitu na wezi wanaweza kuiba. Ukitaka unaweza kusoma Mathayo 6 mstari wake 19. Msijiwekee utajiri wenu hapa duniani, lakini jiwekee mbinguni. Na swali, je, umewahi kuona ngazi ya kwenda mbinguni upeleke utajiri huko? Ukitafuta hakuna. Lakini nataka nikwambie hiyo ngazi ndio sababu niko hapa ili uweze kunielewa na unielewe vizuri. Neno la Mungu lasema hivi: watumishi wale wanakuhubiria neno la Mungu, hawa midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Unaweza kushangaa au kutokuamini hivyo, lakini nataka nikwambie kimaandiko. Waraka wa Wagalatia 6 mstari wake wa 6 mpaka wa 8 inasema hivi: mwanafunzi wa lile neno na amshirikishe mkufunzi wake vyote vitu vyake vyema, amshirikishe. Tumekubaliwa kula mali ya washiriki, si kunyakua, watupee na upendo, kwa maana watapata baraka, na hiyo ndiyo njia moja ya kufikisha mbinguni. Jiunganishe na watu wale unaona wakifanya kazi kanisani, na ujue hivi, wale wahubiri unasikia wanakuhubiria ukasikia umeridhika moyoni, pea hawa midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Tunafanya kazi hapa chini kwa niaba ya Kristo akiwa pale mbinguni na anatuona, na midomo yetu ni posta ya kufikisha hapo mbinguni. Uamini au ukatae, hivyo ndivyo maandiko yalivyo, ndivyo maneno yalivyo. Na nakwambia kinagaubaga, kitabu au waraka wa Wagalatia 6 na mstari wake wa 6 mpaka wa 8 yasema hivi: mwanafunzi wa lile neno amgawie mkufunzi wake vitu vyake zote nzuri, na msichanganyikiwe, kwa maana Mungu hadhihakiwi, na msichoke na kutenda mema. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13. Wale waliofanya kazi hekaluni walikula vya hekalu, na wale waliofanya kazi madhabahuni walikula vya madhabahu. Na mstari wake wa 14, Yesu akaamuru wale wanaohubiri Injili watakula injili hiyo, kwa maana mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mpendwa, wahubiri wale wanakuhubiria ni watumishi wako na wanakutegemea wewe. Unanielewa? Kwa sababu wao kazi hawana kazi ingine, kazi ni hiyo wakuhubirie ili uweze kupata msaada. Na ndio sababu unaniona hapa nikiwa nimezeeka, hata nashindwa na kusoma, nashindwa hata kukaa, miaka imeenda, lakini najikasa kama Paulo alisema, anajikasa afikie goli. Na mimi nataka nijikase ili niweze kuhubiri Injili. Maneno hayo nakwambia, tafuta maandiko hayo nimesema, utasoma inasema hivyo. Na ili niweze kusimama hapa siku ya leo, nataka nikwambie maneno mawili. Jambo la kwanza, kuna watu nimeona wakiniuliza maswali, na mimi nataka kujua ikiwa wewe una maswali, nitakwambia vile utaniuliza. Wacha nikupe nambari yangu ya simu uweze kuwasiliana nami ukitaka. Chukua kalamu. Nambari yangu ya simu ni 0726 97 13 97. Nitarudia 0726 97 13 97. Hiyo ndio nambari yangu. Ukiwa una maswali utaniuliza. Na nataka nifike hapo nikuulize maswali haya nikimaliza. Wakati Yesu alikuita, alikupea kipawa gani cha kufanyia kazi? Na kwanza, uliwahi kuamini Yesu akakuokoa na akakupa uzima wa milele? Kama hujaamini, amini sasa. Niko hapa kwa ajili ya hiyo, ili upate wokovu. Amini sasa upate wokovu sawasawa na mimi. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujapata nafasi ya kutubu. Tubu sasa, nikiomba uwe umesamehewa. Swali la tatu na la mwisho, Mungu alipokuita, Yesu alipokuita, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Mimi ni mhubiri, pengine hata wewe ni mhubiri. Haiti mtu bure umpea kipawa cha kufanya kazi.
Nikwambie, kuna watu wengi, wewe hata kama huenda ikawa unafanya biashara au umeajiriwa, Mungu alikupea mambo hayo, kazi au biashara, ili uweze kumtumikia na ile mali unatoa pale. Simama na watumishi wa Mungu wale wanaenda kazi kule huwezi kwenda, wawekee gari mafuta au wapee nauli ya kutembea mpaka huko. Na wakati Yesu atatuita pale angani, tutakaa miaka 7 tukipokea mishahara, utapokea sawasawa na wao ulifadhili waende kazi. Na wahubiri wao naona wanahubiri, midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni wale walioitwa kulingana na mapenzi ya Bwana. Tunafanya kazi hapa duniani kwa niaba ya Yesu akiwa mbinguni na anatuona. Ndio sababu nakwambia midomo ya wahubiri ni posta ya kufikisha mbinguni. Tumepewa kula mali ya washirika ili tuweze kupata kufanya kazi, kwa maana tunastahili kununua nguo, tunastahili kula, tunastahili kuvaa vizuri, na kazi ndiyo hiyo. Ikiwa mhubiri anahubiri hana kazi ingine, ndio sababu Yesu alisema mhubiri atakula injili hiyo. Mpendwa, nifike hapo na nikwambie, si kwa bahati mbaya tumepewa ruhusa ya kula mali ya washirika. Yesu alituambia tujiwekee mali mbinguni, utajiri wetu mbinguni, si hapa duniani. Ukitaka unaweza kusoma Mathayo 6 mstari wake 19 na Wagalatia 6 mstari wake wa 6 hadi wa 8. Nasema mwanafunzi wa lile neno na amgawie mkufunzi wake mambo vitu vyake zote mzuri, na mjue Mungu adhihakiwi, na msichoke na kutenda mema. Na Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na 14 inasema hivi, 13, wale waliofanya kazi hekaluni walikula vya hekalu, na wale walifanya madhabahuni walikula za madhabahu, kuna sehemu yao. Na mstari wa 14, Yesu akaamuru wale wanahubiri injili watakula injili hiyo, kwa maana mfanyikazi anastahili mshahara wake. Tumekubaliwa kula mali ya washiriki, si kunyakua, lakini watupee na moyo wa upendo ili waweze kupata baraka. Mungu awabariki. Tuombe. Mungu Baba yetu ishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii, na nakushukuru kwa ajili ya wale wameamini na wale wametubu. Baba, uwasamehe. Na wale waliniuliza niwaombee, kwa kuwa mimi siyajua shida zao, wasijua mwenyewe, lakini wao wana imani nikiongea nawe utawatimizia. Mungu Baba, kutana na mahitaji yao, sijui ni mahitaji gani, lakini wao wana imani ya kwamba nikinena nawe utakutana na mahitaji yao. Sauti ya mwanadamu ya nyamaza. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe mahali wanastahili, kwa wale wanastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.